Global Exclusive.
Ligi na ratiba imetoka rasmi ya ligi na kama inaonekana kama imeanza michezo ambayo ilikuwa ni ya viporo.
Mm.
Tunaona Yanga ataanza ugenini, atakwenda Shinyanga, Simba atakuwa hapa nyumbani.
Mm.
Katika wiki ijayo kutakuwa na michezo minne tu, labda pengine tutarajie kuona nini kwa klabu hizi mbili mpaka nne ambazo ziko pale pale juu zinashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kutakuwa na mabadiliko yoyote ya ubora labda pengine wachezaji na klabu zenyewe?
Kwanza ukizungumzia mabadiliko ya kimsimamo, nafikiri hakutakuwa sana. Ukiangalia mfano Yanga akishinda, Azam akapoteza, bado nafasi itabaki vile vile, au Azam akishinda hawezi kuiondoa Simba kileleni. Kwa hiyo kimabadiliko kwa maana ya msimamo, nafikiri kitu kitabaki vile vile. Lakini kwa maana ya uchezaji lazima kutegemea mabadiliko. Simba hawawezi kuperform kama walivyokuwa wakiperform. Yanga hawawezi kuperform kama walivyokuwa wakiperform kwa sababu unajua hiki kipindi kwa sababu ya COVID-19 kimetokea kitu hakijawahi kutokea kwenye mpira, naamini hakuna ambaye amewahi kukiona. Kawaida kwenye msimu kuna vipindi viwili, mzunguko ule wa kwanza na wa pili. Baada ya kupumzika tunatoka pre-season, mzunguko wa kwanza, alafu tutakwenda mzunguko wa pili baada ya mapumziko. Lakini safari hii kilichotokea kwenye ligi, na niseme takriban zote, kumekuwa kuna mapumziko mawili katikati, kumekuwa kuna vipindi vitatu tofauti. Kwa tumeanza na cha kwanza, tukapumzika, kikagawanywa tena, watu wakapumzika. Imekuwa ni strange kwa wachezaji. Unakuta unaona wachezaji wamelazimika kufanya mazoezi peke yao. Kwenye yale mazoezi, na naamini angalau hata kwa wachezaji wa Ulaya kwa ile heshima walionayo na wanajua professionalism. Kwetu kidogo unaona wachezaji wamekuja kushtuka mwishoni sana ndio wameanza kufanya hayo mazoezi na kadhalika. Kwa hiyo hawawezi wakawa na ile performance kama ambao walikuwa wamesimama nayo. Kwa maana yake sasa hivi wanaanza tena wanasema ku resume, kuanza upya tena, manake unatarajia baada ya mechi mbili tatu ndio utawaona watu wamerudi kwenye kucheza katika kile kiwango ambacho kule umekitarajia. Kwa hiyo kwenye swala la kiwango, nafikiri mashabiki wawe wavumilivu. Wasitarajie kumuona Morrison anakimbia au ana nguvu kama yule Morrison ambaye alikuwa amemzoea, au wakimuona Kagera akifanya vizuri, inaweza katokea, lakini very rare. Kwa hiyo kuna uvumilivu kwenye swala la performance ya wachezaji wao au kwa timu zao.
Hatimaye kile ambacho kilikuwa kinaombwa ama pengine vilabu vingi vilikuwa vinahitaji ni kucheza nyumbani na ugenini pamoja na uwepo wa mashabiki. Hivyo vyote vimewezekana. Labda maoni yako ni yapi ama unaweza kuwashauri nini vilabu pamoja na mashabiki kuelekea sasa tarehe 13 ambapo michezo yote kwa jumla itakuwa inarejea?
Kwanza ni faraja, kwa sababu ile hali nafikiri dunia nzima haipo, na hasa swala la mashabiki. Sisi tunashukuru kwa sababu serikali hapa imeona inaweza likawezekana, lakini hata ukisikia siku serikali inatoa ruksa, kulikuwa kuna swala la angalizo, kwa maana ya tukumbuke kwamba ugonjwa bado upo na tukubaliane kwamba ni ugonjwa bado unaua, unawapata watu, na kwa sababu tuko sisi huku Uswahilini tunakuwa tuna ushuhuda. Kwa hiyo kwa mashabiki watakao kwenda, ungeniambia ni washauri, nikianza na mashabiki. Mshabiki akiona hana nafasi ya kwamba si lazima sana kwenda, ni vizuri kubaki nyumbani ukaangalia kwenye TV. Tunawashukuru wenzetu Azam TV wanaonyesha moja kwa moja. Lakini kama unataka kwenda, basi si vibaya ukienda ufate yale maelekezo. Tusidharau, tusichukulie kama poa, tusione kama ugonjwa umeisha tunaweza tukacheza disco na kadhalika, kwa sababu kuna vitu vingine si vya kuvifanyia utani. Kwa hiyo kwa mashabiki wa mpira wao ni waelewa, wanajua maana ya afya ni nini. Kwa hiyo ni vizuri wakafanya hivyo kufuata utaratibu au kufuata kile ambacho kimeelekezwa na wataalamu wa afya. Lakini kwa upande wa wachezaji kuna vitu ambavyo tumeviona wenzetu wanafanya, kwa sababu tunaangalia na I hope baada ya muda tutaanza kuangalia EPL na ligi nyingine zinarudi. Kuna yale masuala ya kushangilia, unaweza kupunguza kukumbatiana sana. Kuna masuala ya kutema mate, zamani kwa inawezekana kutema kila wakati, lakini unaweza ukaangalia kutema nje ya uwanja na kadhalika, kwa sababu kitu ambacho umekifanya kwa miaka 10 labda na zaidi, huwezi ukakiacha kwa siku moja tu. Huenda saa zingine kuna kujisahau, lakini kujitahidi kuiweka kwenye kichwa kwamba hiki sio sawa, kwa ajili ya kujilinda wewe na kuwalinda wenzako, ili muendelee kucheza hii ligi kwa muda mrefu mpaka mtakapomaliza, na kuifanya serikali sio ikaonekana kwamba ilikosea. Nafikiri ni katika wachezaji na kwa upande wa wachezaji na mashabiki ndio hivi vinaweza nikawashauri.
Tumeona pia Yanga jana wamekamilisha hatua ya awali kabisa ya kuelekea kwenye mabadiliko. Wamefanikiwa kuingia mkataba na bodi ya ligi ya Hispania kwa maana ya LALIGA Ajili ya kushirikiana kwenye kuelekea haya mabadiliko. Labda pengine kuna baadhi ya watu hawaelewi hiki ambacho Yanga na LALIGA wamekifanya. Lengo hasa ni lipi kwa upande wa Yanga mpaka kuamua sasa kushirikiana na LALIGA?
Ya, unajua hata mimi kama mpenda mpira na sehemu zangu na wasiwasi, lakini kwa ujumla wa swala naweza nikasema ni swala zuri tu. Inawezekana pia kuna sehemu approach nikawa sikubaliani na Yanga, lakini nataka kuwasema Yanga kwa sababu wanaonyesha wana nia nzuri. Mtu mwenye kuanza kujaribu kitu huwa hafeli. Yanga wameona mfano lengo la Yanga na watu wanaowasaidia ambao ni GSM, wanataka kuona Yanga inabaki kuwa ya wanachama. Ha? Kwa hiyo wameangalia kwenye ile module kwamba watu gani wana mafanikio makubwa katika mfumo huu, wakaona ni Hispania. Na Hispania kule kwenye LALIGA ndio unaona timu kubwa zaidi duniani zinazomilikiwa na wanachama ni Real Madrid na Barcelona, timu tajiri kabisa. Ambao unaona timu pekee inaweza kushindana hizo huwa ni timu mbili mara nyingi, ni Manchester United na Bayern Munich, lakini the rest inakuwa zenyewe zinabaki pale pale mara nyingi, au ikiingia labda Juventus ya Italia. Kwa hiyo wakaona nafikiri ni wakati mzuri wa kuangalia wapi tunapata msaada ili kwenda kwenye hayo mafanikio. Nafikiri ni jambo zuri sana. Lakini watu pia wanapaswa kujua Yanga hawajaingia mkataba na LALIGA kama wamiliki, maana nimeona kidogo wanachanganya. Wameingia kama washauri wa kuelekeza nini cha kufanya ili kuhakikisha wanakwenda kitu ambacho ni sahihi. Mimi naona ni sawa kuchukua uamuzi huo, lakini mimi nilikuwa nasoma vipengele vya ule mkataba. Inawezekana katika hili swala ndio nafikiri viongozi wa Yanga wanaweza wakalitolea ufafanuzi zaidi kwamba hawa washauri inaonekana mpaka watakapofikia mchakato umekamilika na kusimamia mchakato unakwenda kuhakikisha Yanga inasimama katika mfumo huo, kuna fedha inatakiwa kama milioni 1.4 dola itoke. Hii hela maana yake inatakiwa itoke huku Tanzania kwenda Spain au itoke Yanga kwenda kwenye LALIGA, na tunakubaliana LALIGA kwa sababu wao ni wafanyabiashara, hawawezi kuifanya hii kazi bure. Sasa nilivyoona mimi kile kipengele nikawa nasema kama ni ghali hivi na Yanga haina utajiri wa kutoa fedha hizi nyingi, mabilioni ya fedha, huenda Yanga ingeingia mkataba na LALIGA ikachukua watu hapa kutoka Tanzania wakaenda kusomeshwa kule hata kama ni miezi mitatu, alafu Yanga au wadhamini wale GSM wakalipa, alafu wale watu ndio wangerudi kuja kuipa Yanga hiyo kuifundisha hapa wengine na kueleza mchakato utakapokuwa mabadiliko ya mfumo huu wa katiba, kuliko kupeleka fedha nyingi kiasi kile. Sasa sijui zile pesa zitapelekwa kwa mfumo gani, kwa maana kama ni malipo kwa makato kiasi gani, kwa maana ya kidogo kidogo, na itakuwaje? Kwa sababu mimi nataka tujifunze kitu kimoja. Mimi bado naweza kuwa na mtazamo sio chanya sana kwamba siamini wazungu wapo tayari kutusaidia. Wanapotusaidia lazima na wao wanakuwa wanafaidika. Kwa hiyo sasa hili ndio Yanga wanapaswa walitazame sana. Wakati wameingia huu mkataba, je, ni sahihi au sio sahihi? Maana GSM na wao ni wadhamini, lakini pia ni wafanyabiashara, na LALIGA pia na wao ni wafanyabiashara, lakini Yanga ndio wanakwenda kujifunza kuingia kuwa wafanyabiashara, na unaona tunataka Yanga iwe ya kifanyabiashara, mambo yaende kibiashara. Kwa hiyo ni swala la kuangalia hapa Yanga walitaka kufanya nini na uongozi ukitolea ufafanuzi hili, tukaweza kupata uhakika hiki kitu ni cha nini, kwa sababu nasema hivyo hata kama utakuwa ni mshabiki wa timu nyingine, lakini Yanga ni timu ya Watanzania. Yanga inawakilisha Tanzania. Yanga inatokea Tanzania. Ni lazima tuseme kile ambacho tunaona Yanga imekosea, na tuisifie pale inapokuwa imepatia, na ikiwezekana na Yanga na wao wawe positive wanapopewa maoni au makosa, wakafafanua vizuri na kusema umeona kama kuna shida wakarekebisha mapema ili waweze kufikia kile ambacho nakihitaji sana kwa miaka mingi sana, kuona hizi klabu zetu kongwe zinabadilika na kuendeshwa katika mifumo ya kisasa badala ile ya zamani ya hoya hoya.
Nilimsikia pia rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alizungumza kwamba hii ni mara ya tatu Yanga kufanya jaribio la kwenda kwenye mabadiliko. Awamu ya kwanza kina Abbas Tarimba ikawa imeshindikana, ikaja awamu ya pili ya Manji ile kutaka kuendesha timu kwa miaka 10 na ikawa imeshindikana. Kile ambacho alikizungumza ni kwamba walikuwa hawafafanui kwamba lengo lao hasa ni nini.
Kwanza mimi nimshukuru Mungu, nimebahatika hizi awamu zote nilikuwepo na nilikuwa reporter Lakini hii ya juzi ya Manji nilikuwa tayari nimeshakuwa mhariri, naweza nikaitwa mkongwe. Lakini kipindi kile nilikuwa reporter na nilipata bahati, hata nakumbuka kuna kipindi fulani mpaka niligombana na Abbas Tarimba kwa sababu alikuwa anaona kama anawatetea kina Mzee Mzimba ambao yeye alikuwa amewapa jina anaita Yanga Machuma, kwa sababu walikuwa pale gerezani, ofisi yao kuna machuma chuma mengi, walikuwa wanauza vyuma chakavu. Ilishindikana kwa sababu watu hawakuwa wamepewa kweli elimu, na hasa wazee wetu wengi wakiwa wazee upande wa kina Mzee Tarimba walikuwa wanapinga sana hii kitu, kwa sababu walikuwa hawakielewi na hofu yao, walikuwa wanaona kama klabu yao inaibiwa. Lakini Tarimba alikuwa na nia njema kubadilisha mambo yaende kama ambavyo leo huenda Simba wamefanya, Yanga wangekuwa wameshafanya zamani sana. Lakini baadaye kaja kwa Manji. Manji naye alikuwa na nia nzuri sana. Ukimsikiliza wisely unagundua kabisa kitu chake kilikuwa kizuri sana, kwa sababu anaikodisha Yanga, kwa maana yeye alikuwa anasema anahudumia kila kitu. Hela za udhamini za klabu zile zikiingia, si za Vodacom, si za Azam, si za nani, zote zinaenda klabuni. Lakini huku yeye kila mwisho wa mwezi anailipa klabu. Anataka aitengeneze ili ianze kuingiza faida. Na alikuwa anaamini kwa miaka mitatu yote na nusu angekula hasara. Kuanzia pale sasa angeanza kuingiza faida taratibu taratibu. Kwa hiyo wakati anairudisha Yanga, ingekuwa tayari imeshaanza kuingiza faida kubwa. Na Yanga watu wanaanza kuja kuiendesha klabu yao ingekwenda, hakuwa anauziwa. Mkataba wa miaka 10, mishahara analipa, usajili anafanya yeye. Na Yanga hela zile za udhamini zinaingia kwao wao. Sasa hakukuwa kuna elimu ya kutosha katika vipindi vyote viwili. Na kama ulivyomsikia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alisema hilo swala na kulisisitiza, na mimi naungana naye kweli, ni vizuri sana, vizuri sana. Yaani watu wakapewa elimu ya kutosha. Sasa hivi inaonekana kama wametoa elimu, lakini hata ukiangalia elimu imetoka wapi? Bado elimu ya kutosha inahitajika. Huenda watu wa sasa hivi wamekuwa waelewa zaidi, na inawezekana hata mashabiki na wanachama wa Yanga wengi wameamua kunyamaza kwa sababu wamevutiwa na wenzao Simba wamefanya nini, kwa wana hamu na wao wa kuingia upande wa pili. Lakini bado kwenye swala la elimu haijatosha, haijatolewa vya kutosha. Tunatarajia kuiona elimu ikianza kutolewa hapa Dar es Salaam, elimu ikitolewa mikoani na kadhalika, ili watu waweze kuelewa vizuri zaidi. Kuna advantage sasa hivi ya mitandao ya kijamii, lakini vizuri kufika physically. Niona Simba walifanya, lakini hata Simba wenyewe hawakufanya katika kiwango cha kutosha. Na ndio maana leo unaona kuna malalamiko fulani kidogo kwa baadhi ya watu, kwa sababu hawakupata nafasi hiyo ya kupata hiyo elimu. Najua vigumu kuwapa watu wote elimu, lakini watatu wanaweza wakawakilisha watu 100 kuifikisha hiyo elimu. Kwa hiyo bado na mimi nasisitiza Yanga wanapaswa kwenda kutoa hiyo elimu kwa wanachama na mashabiki wao, ili wawaelewe, waweze kuridhia hiki ambacho wanataka kukifanya.
Kwa kumalizia sasa, Yanga Simba wakifanikiwa kuingia kwenye huu mfumo, inaweza kasukuma na klabu zingine hizi ndogo za chini tukaona zenyewe zikawa zinaelekea huko na kulikuza soka letu kwa juu.
Definitely, kwa sababu hawa ndio wakongwe. Hata useme vipi leo, Simba na Yanga ndio wenye mpira wa Tanzania kwa maana ya nguvu. Nguvu ni watu. Simba na Yanga wana watu. Wewe umeona mara ngapi matajiri leo wameanzisha timu zimeshindwa kuwa kubwa licha ya kuwa na utaratibu mkubwa, kwa sababu they don't have people, enough people. Hata hao mashabiki wanaowatoa wanaowapata wao inabidi wanalazimika kutoka Yanga au Simba ili kwenda kwenye klabu zao wao. Unakuta mtu anashangilia Prisons lakini ni Simba au Yanga. Anashangilia sijui nini Mbao FC ni Simba au Yanga. Anashangilia Ndanda ni Simba au Yanga. Wako Azam Simba au Yanga. Kwa hiyo hawa mabwana wana nguvu, na ndio maana unaona leo nashukuru mimi nasema Yanga wamekubali, kwa sababu Yanga wangeweza kukataa, sisi hatutaki hiyo. Lakini wamekubali, wanakwenda na mfumo mwingine, lakini bado ni mabadiliko hayo hayo. Wakiweza wao, wakafanikiwa wao, watu wakaona kuna mabadiliko, kama tunaona leo Simba vitu vimebadilika, tukubaliane. Something is too professional ukilinganisha na miaka mitatu tu ya nyuma. Ukiangalia picha za wachezaji wa Simba walivyokuwa wanasafiri, walivyokuwa wanaishi, walivyokuwa jezi wanavaa na kadhalika, unaona ni vitu tofauti kabisa. Kwa maana yake na Yanga tutatarajia kuiona inajisqueeze kwenda huko, basi hizi timu nyingine obvious zitashawishika, zile ambazo hazimilikiwi na mtu mmoja mmoja zitaingia kwenye mfumo kama hiyo na kuanza kufanya namna hiyo, kama wanafanya leo Simba na Yanga, ukaingia mentality ikawa ni ya biashara zaidi badala ya burudani na kufurahisha watu peke yake. Baada ya muda mpira utakuwa na fedha zaidi, kama ambavyo leo unaona Corona imesimamisha ligi, lakini serikali za nchi zinakubali kufanya hivyo kwa sababu uchumi unayumba, kwa sababu pia mpira haupo, kwa sababu mpira ni sehemu ya mategemeo yao ya kuimarisha au ya kufanya vizuri katika uchumi wao. Nashukuru sana.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.